Wiki hii ni wiki nzuri sana. Hii ni wiki ya pekee ambayo nitakwenda kusimama na kuzungumza habari ya nguvu kubwa ya imani. Nguvu kubwa ya imani. Amen. Imani, lakini kuna nguvu kubwa iliyomo ndani ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hii wiki naomba usikose. Kuna mambo mengi ambayo nitakayosema na yatatusaidia, kwa sababu sisi wote ni watu ambao tunasema tunamwamini Yesu. Na kwa nini tunatakiwa kujifunza mambo ya imani? Kuna mambo mengi. Imani ni mti mkubwa ambao Yesu alishawahi kusema ni mti ambao unapandwa kama mbegu ya haradali, lakini unakuwa mkubwa. Sasa nataka tuone huo mti mkubwa katika maisha yetu ambao na matunda yake tutayaona. Amen. Kwa hiyo tutaangalia nguvu kubwa ya imani kuanzia leo. Asubuhi ya leo nitaweka tu msingi. Nitaweka tu msingi na nitapenda nianzie kwenye neno la mahali ambapo wengi tumesoma na tunalijua ile andiko, hata kwa kulala usingizi ukiamshwa kwenye ndoto unasema ile andiko bila kukosea. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nikisema wote hata bila kufungua Biblia hapa, hebu kila mmoja aseme, kwa maana hata kama. Amen. Si unaona, tumpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Andiko hilo pekee naweza nikajisema ni andiko lenye nguvu kubwa mno ambalo limekamilisha kusudi lote la Mungu kwa mwanadamu. Maandiko yanasema Mungu aliupenda ulimwengu. Amen. Hilo jambo linafurahisha. Sema amen, amen. Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani hilo tu linanipa faraja asubuhi ya leo. Namba 2 anasema akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Namba 2 linalonibariki pia, kwa kumtoa mwanae wa pekee ili kila mtu, lile neno kila mtu linabeba watu wote. Amen. Halina ubaguzi. Halimuoni huyu amesoma huyu hajasoma, hapana. Halimuoni huyu Mwafrika huyu mzungu Mchina, hapana. Kila mtu, Mnyakyusa wa Makaleli pamoja naye na yupo humo ndani, wa huku Itete yumo humo ndani. Kila mtu, ikiwa utapenda kuona hii ni sehemu yangu Mungu amenipa kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi, kwa kumwamini umeingizwa katika moja ya kitu kikubwa chenye baraka zinazofuata, ili mtu atakayemwamini awe na uzima wa milele. Hakuna kitu kikubwa kama uzima wa milele. Ni nini utakachoweza kutoa upate uzima wa milele? Hakuna. Lakini Mungu ametupa kitu kinachoitwa imani. Amen. Imani. Kwenye mikutano mingine nasemaga imani ni kitu kilicho chepesi sana kuliko sheria. Sheria ilikuwa ni mzigo wa watu kuitenda, na walipokuwa wameshindwa wanapata tabu. Lakini Mungu akatupa imani. Hebu sema pamoja na mimi, imani. Kila kitendo cha wewe kumwamini Yesu, atakayemwamini atapata uzima milele. Faida kubwa ambayo siwezi kuipata hata nikienda chuo gani. Siwezi lipa pesa ya kupata uzima milele. Siwezi pata uzima milele kwa sababu mimi ni Myahudi. Mwamini Yesu. Amen. Hebu mgeukie jirani yako mwambie ninamwamini Yesu. Amen. Kwa kitendo cha kumwamini Yesu, lile neno kuamini, nguvu yake kubwa kwa kumwamini, uzima wa milele. Hivyo uone kwamba hilo ni jambo la pekee sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Hivi unafikiria ni kitu gani tungeweza kutoa ili tupate uzima milele? Hamna. Alafu Mungu hajataka pesa yako ili akupe uzima milele. Anataka umwamini Yesu. Sasa kwenye kumwamini Yesu, nguvu ile ya imani ile ya kumpokea yeye, kitu cha kwanza uzima wa milele. Na ule uzima wa milele uko katika ile hali ya kumwamini. Amen. Lile neno kumwamini linaondoa dhambi, linaondoa hukumu. Tusome pale. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Soma pamoja na mimi hiyo Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi huu ni muujiza. Haleluya. Huu ni nini? Ni muujiza.
Ni muujiza mkubwa kupata msamaha, kutolewa kwenye hukumu ya dhambi. Haleluya. Hivi kama Mungu angetoa gharama ya kusamehewa, kila mtu aje na dola milioni 100, maskini gani angeokoka? Nikuulize tu, kuna Mnyakyusa angeenda mbinguni? Hamna. Sasa kama Mungu ameturahisishia wepesi wa kuamini tu, kuamini. Hebu muulize mwenzako, mwambie hivi wewe unaamini? Kama kuamini haina uzito wa nguo uliyovaa, kwa nini usiamini? Hiyo nguo uliyovaa, kuna mtu analemewa na hiyo nguo? Kila mtu aliyevaa nguo hapa, kuna mzigo kwenye nguo hiyo? Hamna. Tena unaweza kaongeza na koti jubwa, ukaweka na kofia juu, lakini bado mzigo sio kama imani. Imani nyepesi zaidi. Japo watu wanasema imani na majaribu. Majaribu yake ni mepesi, hainishindi. Amen. Haya nishindi kwa sababu tayari Biblia imeshaniambia mshindi na zaidi ya nini? Ya kushinda. Kwa hiyo mimi ninayo asili ya ushindi, hata kama jaribu lingekuja kama mlima Kilimanjaro, lije tu, halinisumbui. Mwangalie mwenzako, mwambie lije tu, halinisumbui, litaondoka mapema. Amen. Sema amen, amen. Sasa tuangalie faida hiyo ambayo uzima milele kwa sababu tumemwamini Yesu na msamaha wa dhambi. Hebu angalia anasemaje. Mstari ule ule wa 17, 18 anasema hivi: amwaminie yeye asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Amen. Hebu fikiria. Anasema amwaminie yeye asipotee. Hiyo lugha asipotee ni neno kubwa. Kupotea, ndugu zangu, ni shida. Amen. Mimi nilishawahi kupotea wakati fulani. Nilitoa mfano asubuhi. Nilikuwa Marekani kipindi fulani cha ujana wangu, na nimeshafanya driving test, nimepata leseni. Sasa natafuta document fulani ni za kusafiria. Kwa hiyo nikaenda kupewa appointment niende state nyingine, jimbo lingine mbali kabisa, mbali kama kilomita 800 900 kutoka pale nilipo. Jimbo hilo ni kubwa kwa Marekani, kubwa sana, ambalo sijawahi kufika. Ni jiji kubwa mno, na mimi natoka kijijini, kijijini kabisa, kama Lufilio vile, kijijini kabisa. Wenyeji wake hawafiki hata 40,000, ni wafuga ng'ombe tu. Na ninaambiwa niende kwenye jiji kubwa na sijawahi kufika ile jiji. Sasa nilipomwambia baba natakiwa niende, nikamwomba baba yangu nisindikize nipeleke, maana mimi kule sijawahi fika. Akaniambia mimi siwezi kukupeleka, maana wewe sasa hivi unaweza endesha gari, na wewe ni kijana mkubwa miaka 18, endesha gari yako nenda. Akanipa ramani. Ramani zamani kulikuwa na mtindo kule nchi zilizoendelea, ukitaka kusafiri kwenda eneo ambalo ulijui unaangalia ramani. Amen. Kwenye barabara gani upite ili ufike kule unapoenda. Sasa kule Marekani ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ikabidi anipe ramani, akaniambia unajua ramani ya kufika kule ni hivi, pita hapo. Na mimi nikachora nikaweka alama maeneo ninatakiwa nipite. Lakini kwa sababu ya ushamba, nimetokea shambani. Wazazi wangu ni wafuga ng'ombe wakubwa. Baba yangu alikuwa anafuga ng'ombe, na kwa asili wao walipokimbilia Marekani walichukua eneo kubwa sana la ng'ombe. Mababu walikimbiliaga kule zamani. Wakachukua maeneo makubwa, babu wa babu wa babu akachukua zaidi ya eka 300,000 kushika tu kwa ajili ya kufuga ng'ombe. Mpaka namkuta baba yangu ana eka zake kama 50,000. Mimi mwenyewe nikapewa zangu 300. Lakini baba akaa na ng'ombe za kufuga kama 8,000. Kwa hiyo mimi nikaa na ng'ombe. Sasa naangalia ng'ombe wakati natakiwa niende kwenye jiji kubwa. Kwenda kwenye hilo jiji sasa, jinsi ya kwenda. Nimeshika ramani. Nina uhakika nayo ramani itafika. Amen. Lakini sasa kwenye majiji makubwa barabara zinapandiana, magari ni mengi, sijazoea. Usiku ulipokuwa unaingia nikapoteza ramani. Maana barabara sasa zimeingiliana. Nitafikaje sijui. Nikapoteza ramani. Nikajikuta nimepoteza siku nzima. Nimelala mahali ambapo ni kama hapa na Dar es Salaam. Sasa kurudi nifike kule ninapotakiwa, nimepoteza appointment yangu. Siwezi tena kuona watu ninaotakiwa kuwaona. Gharama ni kubwa. Kupotea ni matatizo. Amen. Lakini Yesu sasa amekuja ili tusipotee. Mwambie mwenzako, siwezi kupotea.
Sema amen, amen. Yaani yule ni zaidi ya ramani. Katika hizi siku, amen. Hizi siku tunazo simu, sijui nimeacha simu yangu wapi. Hizi simu ambazo tulizo za kisasa hizi simu za touch screen hizi. Amen. Zenye vitu vya kileo. Nikitaka kusafiri, hata nikitaka kuja hapa, naweza nisiulize mtu yoyote. Amen. Naandika tu Itete Mbeya. Natoka Arusha huko, inanionyesha gari ninapoingia barabarani, ninapotoka barabarani, inaniambia, na naweza nikaiuliza na ikaongea, ikaniambia unakosea njia, pita huku. Kwa hiyo nikaja kwa simu hiyo hiyo, nikaja mpaka hapa nikafika, wakasema amefika. Amefika, amefika. Ni simu. Siku hizi hatuwezi potea. Mwambie mwenzako Yesu ni dira yangu. Siwezi kupotea. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Ili usipotee, mwamini yeye sasa. Ili usipotee nini? Mwamini yeye. Hautapotea. Okay, naweza nisipotee kwa maana fulani ya kuingia mbinguni. Sitapotea hiyo. Yaani hiyo mbinguni naingia. Haleluya. Mwambie mwenzako mbinguni naingia. Kwa sauti kubwa tena sema mbinguni naingia. Kuna watu wana mashaka mashaka hivi, mbinguni kweli nitaingia? Naingia. Yaani naingia. Hiyo shetani hawezi pinga. Ndio kwa mwenzako mwambie hamna mtu atanipinga nisiingie. Kwa nini nisiingie wakati nimeshamwamini Yesu? Haleluya. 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 Sio ramani, ninayo kabisa GPS. Inaitwa GPS. Yaani nina chombo chenye uhakika, nikitoka pembeni ananiambia unapotea. Siku moja tulikuwa tunaenda kuhubiri Mtwara, nikakibonyeza, kinaniambia oh, mtumishi wa Mungu usipite njia hiyo, pita hii. Kinaongea kabisa. Hata nilikuwa nako kwenye gari wasema, kinaongea hiki kichombo. Nikamwambia kinaongea, unakiamuru kinakwambia. Amen. Mwambie mwenzako hakuna kupotea hapa. Katika jina la Yesu. Ongeza makofi, hakuna kupotea. Tunaenda hivyo hivyo mpaka uzima wa milele. Hakuna kupotea. Kwa nini upotee na kati imani tunayo? Amen. Amen. I say, kama nikikufikiria wewe eti unapotea, basi nitafikiria kwamba wewe una matatizo, wakati hata kichaa barabarani anajua nyumbani. Wewe utapoteaje? Amen, amen. Biblia inasema kwa kumwamini yeye hahukumiwi. Tumetoka mautini tumeingia uzimani. Hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Oh. Sisi wote tulikuwa hatumwamini zamani, tulikuwa watu waovu, lakini tulipomwamini Yesu, amen, tulitolewa hukumuni, tulitolewa mautini, tukaingizwa uzimani. Na yule asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa. Sisi tunamwamini Yesu. Kwa kumwamini, imani ile tu inanithibitishia sihukumiwi tena. Sema amen, amen. Yaani shetani aje na makesi alizonazo amezitengeneza za wapi, hata zingine feki, hanipati. Kwa sababu dhambi zangu zote zimeshasamehewa. Yesu amezichukua pale Kalvari. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Mchungaji, ninajifananishaga na Baraba. Mimi Baraba yule, si mnamjua Baraba wa Biblia leo, mwizi yule, jamaa yule, muuaji yule. Wakati Pilato anatafuta kumhukumu Yesu, anatafuta kosa ndani ya Yesu, hamna. Tafuta tena, hamna. Mara ya tatu, hamna. Akasema mimi namwachia huyu. Wayahudi wakapiga kelele, achiwi huyu, lazima asulubiwe huyu, lazima afe. Pilato akachanganyikiwa. Nafikiri kama aliuliza wale wasaidizi wake, kwani hatuna mtu mwingine wa kumlinganisha na Yesu ambaye ni muovu, ambaye ana makosa na amefikia mahali yuko hukumuni yeye, anayestahili kufa siku ya leo? Wakasema yuko Baraba. Tena hawa Wayahudi wanamjua. Hawa Wayahudi ndio walioleta kesi yao, hawa ndio walioleta ushahidi, hawa ndio waliomtia hatiani. Mleteni Baraba hapa. Baraba ameletwa, kasimamishwa mbele ya Yesu, wote wawili. Pilato anauliza, je, ni nani kati ya huyu Yesu wa Nazareti au Baraba anayestahili kufa?
Watu wakapiga kelele, Yesu wa Nazareti afe. He! Ni mtendaje Baraba? Aende nyumbani. Baraba huyu ndio. Ndugu zangu, hata Pilato hajawahi kukutana na kesi ngumu kama hiyo. Amen. Akasema kwa namna hii nileteni maji ninawe. Mimi sihitaji damu ya huyu. Nimtendaje Yesu? Asulubiwe. Pilato akaona hii ni kesi nzito. Akachukuliwa maji, akapewa, akanawa. Wayahudi wakasema sisi hatutaki maji. Tunataka damu yake ije juu yetu sisi na watoto wetu. Hao Wayahudi wana akili? Ndio, wana akili. Maana nani anaweza kapata kutakaswa kwa maji kama sio damu? Mwambie mwenzako ni damu inatutakasa. Na damu ya Yesu inanena mema. Sema amen, amen. Okay, kwa wale wanaosemaga Wayahudi walijilani, pole, sisi hatujalaaniwa, sisi tuko kwenye sasa. Sasa kitu kinachoendelea, damu, Baraba, kitabu cha hukumu kikafuta jina la Baraba. Baraba ben nani? Ben Yuda, Futa jina lake, Yeshua ben Hashem. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Halo? Ndio Yeshua ben Hashem. Yeshua ben Hashem akaandikwa jina. Likaingia jina lake kwenye kitabu cha hukumu yangu. Jina la Baraba, jina la Abshalom likatolewa. Amen. Msulubisheni. Dhambi za Baraba zikahama, zikaingia ndani ya Yesu. Haki ya Yesu ikatoka, ikaingia ndani ya Baraba. Hebu fikiria hiyo. Fikiria wema wa aina gani huo. Alafu wakati huo Yesu yuko na raha, hana huzuni, anafurahi kwa sababu amekuja kwa ajili ya hilo, alitimize. Halo? Au ngoja nikuulize swali. Uwe Ibrahimu wewe. Haleluya. Uambiwe na Mungu, nitolee mwanao Isaka umpendaye kuwa sadaka. Mimi ningekimbia au sijui ni mtu kabisa. Lakini sasa ili kuonyesha Ibrahimu alivyokuwa na imani katika Mungu, amen, aliamini hata Isaka atampata katika ufufuo. Maandiko yanavyosema. Kamchukua Isaka, kampeleka mlimani, katengeneza madhabahu. Isaka anamuuliza baba, baba, sasa sadaka iko wapi? Ibrahimu anasema Bwana atajipatia. Atajipatia, na kati tumesema hamna mwingine ni wewe, panda juu. Kabweka juu ya madhabahu, kashika kisu. Amen. Anataka kumchinja mwanae. Sauti inamwambia, usimchinje mwanao. Anashtuka. Kwa nini? Sema kondoo huyu hapo. Anageuza kichwa, kumbe lile neno atajipatia lilikuwa sio neno la Ibrahimu, ni Roho wa Mungu. Anaongea habari ya Kristo atakayetokea. Sema amen, amen. Kwa hiyo akamtoa Isaka, akamtoa Isaka juu ya madhabahu, akamchukua yule kondoo akamweka juu ya madhabahu. Isaka, nikuulize swali, Isaka akiangalia kwa mbali anaona nini? Anaona kile kisu kinavyoingia kwenye yule mnyama, anaona ile damu inavyomwagika. Kwa hiyo ilikuwa mimi ndo nakufa hivi, ndio hivi ndio ulikuwa nakufa hivi, lakini mshukuru Mungu amemleta nani? Kristo. Wewe umeokolewa, yeye kafa badala yako. Kuanzia hapo Isaka akabarikiwa na vizazi vyake vyote. Kwa kumwamini Yesu, wewe unatolewa, Yesu anaingia. Ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye. Sema amen, amen. Kwa hiyo kwa furaha yangu, kwa kumwamini Yesu, wewe kwa kumwamini Yesu lazima uishi milele, lazima utolewe hukumuni, lazima utolewe kwenye dhambi. Sasa faida ya imani ni uzima wa milele, unatoka hukumuni, unatoka mautini. Namba mbili, namba tatu, faida ya imani tuiangalie tena kwenye mlolongo huo huo wa msamaha. Sema amen, amen. Marko Mtakatifu sura ya 2. Mtaniruhusu niendelee kwa dakika 10? Wangapi wana amani kwa dakika 10 tu? Dakika 10 tu, siendelee zaidi. Mchungaji mstaafu ananiambia hata 20. Asante baba. Sikiliza neno linavyosema, Marko sura ya 2, Marko Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha. Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakamkusanyikia watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake.
Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walilitoboa dari pale alipokuwapo, wakiisha kulivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupoza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakafikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupoza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, jitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambie yule mwenye kupoza na kuambia, ondoka, jitwike godoro lako uende zako, uende nyumbani kwako kwa amani, uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari inasema hivi, huyu mtu alikuwa ameletwa na watu wanne. Waliposhindwa kuingia pale Yesu alipokuwapo kwa sababu ya makutano, wakatoboa dari, wakashusha godoro lake yule aliyekuwa amelalia, wakamteremsha pale Yesu alipokuwepo. Yesu alipomwona yule mtu, amen, hakumuona sura yake, hakumuona urefu wake kama wa Abshalom, aliona imani. Amen. Alipoiona imani tu akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hebu ona hiyo nguvu ya imani. Amen. Inatangaza kitu ambacho hata wakuu wa dini wale wa sheria walishindwa kumwelewa Yesu. Wanawaza moyoni, huyu anakufuru. Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Wakiwaza hivyo, Yesu akawaambia, mbona mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi? Kuonyesha kusamehe kwa aliyeamini ni jepesi sana. Sema amen, amen. Kuondolewa dhambi zake ni nyepesi kabisa. Kuponywa magonjwa ni sehemu ya imani, ni nyepesi kabisa. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye tendo la kuamini, Mungu analiona ni jepesi kuondoa kila dhambi kabisa kabisa. Yaani hiyo ndio raha yangu. Haleluya. Ndio raha nilionayo. Ninataka raha gani tena? Ndio kama mwenzako mwambie unataka raha gani tena? Kama hujasamehewa utateseka. Lakini kama umesamehewa, yes. Hukumu siingii hukumuni tena. Nimetoka hukumuni nimeingia uzimani. Amen. Sasa huyu mtu Yesu anamwangalia. Hakumwangalia amesoma, hakumwangalia ni kabila gani, aliona imani. Amen. Akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wow. Tamko kama hilo ni tamko la kipekee lisiloweza kutamkwa na binadamu. Hata waandishi wa vitabu vya sheria walizoandika walisema huyu mtu ni wa namna gani hata anaweza kusubutu kusema maneno haya? Anakufuru huyu, maana hakuna anaweza kusamehe isipokuwa Mungu. Yesu akamwambia, sasa mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Akamwangalia yule aliyepoza akamwambia, hey, inuka, jitwike godoro lako uende zako nyumbani kwa yule mtu bila kuwaza. Maana saa nyingine lazima uwaze, na nanyuka niende wapi? Hakuwaza kwa sababu hakuruhusiwa kufikiri kwamba ni mgonjwa. Misuli, nyama, mishipa, mifupa, akili, vyote vikafanya kazi kwa haraka. Akajikuta amebeba godoro, ameweka kichwani, anatoka nje bila maswali, bila kujiuliza nitasimamaje. Imani ina nguvu. Sema amen, amen. Aliposimama mara ya kwanza alipita kwa njia ya dari. Mwambie mwenzako alitafuta njia yake, wanadamu walimfungia njia. Lakini mara hii ya kutoka, wale wapinzani wake walipisha nini? Njia. Ukishakuwa na imani, wapinzani watapisha njia tu. Wachawi wako watasema hatukuwezi. Piga makofi, sema amen. Ukishakuwa na imani, kila kilicho mbele yako kitapisha. Mara ya kwanza wanakuja wakasema, hamna piti mtu hapa, unataka kufanikiwa kabla yetu. Lakini kwa sababu alikuwa na imani akasema, hata kama mkifunga mlango huu nitatafuta njia nyingine. Na ile imani ikampa nafasi, akasimama akatoka mbele yao wote. Na wale wote waliokuwa wanampinga wakasema, namna hii hatujapata kuona kamwe.
Kuangalia hilo andiko, nikalipata andiko linalothibitishwa na mambo hayo. Amen. Kuhusu kwamba akusamehe, sio tu kunisamehe, lakini hata kaniponya na magonjwa. Akamwambia beba godoro, beba godoro, nenda zako nyumbani. Ninafurahishwa ile nenda nyumbani, kumbe lina maana pia, kwa sababu kule nyumbani nako kuna shida. Amen. Wanaume wengi tunatafuta kukimbia nyumbani maana kuna tatizo, lakini Yesu anatafuta kwenda wewe nyumbani. Sema amen, amen. Kwa sababu akishakuinua, akishakubariki, baraka zako nataka uende ukazitafutie, ukazifurahia wapi? Nyumbani mwako. Sema amen, amen. Mimi nikifanikiwa siwezi kwenda kutafuta mahali pengine pa kustarehe, namtafuta mke wangu na watoto. Ndio raha nilionayo. Amen. Hakuna mahali pengine utaenda nayo wapi hiyo starehe? Mungu amenipa mke na watoto, naenda nyumbani. Nikienda nyumbani mama ananikumbatia, nafurahia maisha yangu. Tunakula pamoja maisha. Sema amina, amina. Wale walio wengine wasio na imani wakishapata wao kimbilia mahali pengine. Mke na watoto wanateseka. Lakini Yesu anataka sisi wanaume wote turudi wapi? Nyumbani tukafurahi maisha. Sema amen, amen. Kwa hiyo kwenye ile neno kuna kurudishwa. Nitoke hapo. Amen. Niende kwenye kitabu cha Zaburi 103. Kwa kulinganisha maandiko haya, ninajua kwamba kwa kweli Mungu ananipenda. Amen. Hata akanitolea Yesu ili nikimwamini nisipotee bali niwe na uzima wa milele. Lakini sio tu kuwa na uzima wa milele, na kuniponya magonjwa yangu yote. Sikiliza Zaburi 103 inavyosema. Anasema mstari ule wa pili, nafsi yangu muhimidi Bwana. 103 mstari wa pili. Nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Kwa nini? Kwa sababu akusamehe maovu yako yote. Mpigie Yesu makofi mazuri. Ndugu zangu, kusamehewa sio kosa moja, yote. Maovu yangu, hilo neno nalipendaga. Maovu yangu. Yaani hakuna hata moja ambalo ameshindwa kunisamehe, kanisamehe yote. Hebu mwangalie mwenzako mwambie nimesamehewa yote. Na akuponya magonjwa yako yote. Magonjwa yako yaliyoshindikana ndugu zangu. Kibinadamu kweli, madokta wako hapo wanajua hilo. Mpaka na wao wanachanganyikiwa, wanasema sasa hili hatuliwezi. Amen. Na linaonekana kabisa wanalishindwa mpaka mtu anafia mikononi mwao. Ni kweli kabisa. Kibinadamu haiwezekani. Amen. Lakini kwake yote yanawezekana. Ndivyo alivyo Mungu. Lakini ikifika sasa kwa kuamini, magonjwa yangu, kwa kweli hapo namshukuru Mungu sana. Nimetoa mfano hapa. Nimetoa mfano asubuhi hapa. Hii wiki nilikuwa na mwanamke ambaye amekuja kwenye semina. Baada ya mimi kutoka Makwale nikakimbia Arusha, nikaifanya semina ya siku moja. Nikaitangaza sana kwenye redio mbalimbali, nikaleta mpaka na redio za kukaa pale. Nikakutana na mwanamke ambaye ana kansa imeharibu, sijui alisema sijui ni maini, sijui ni kansa ya ini au nini. Lakini ikamfanya yule dada akawa manjano. Na anasema mwili wake unakatika katika kwa ndani, anasikia kama ukavu na unakatika kwa ndani. Ukimwangalia yuko nje ngozi, lakini ndani anasema anasikia kama visu vinapita kwenye mwili. Na anaona kuwashwa, lakini mbaya zaidi ni kule kukatika kwa ndani. Anasema ni maumivu makali anasikia. Oh, mimi sijajua hiyo shida. Mtu anayepitia shida kweli tumuombee. Amen. Yaani tukimwona mtu amelazwa, usimhurumie tu kwa macho, muombee. Amen. Wanapitia magumu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwekea mkono, nikamwambia basi ita, alikuwa kwenye gari, nikamwambia ingia ndani usikilize ninachokifundisha. Alafu Mungu atakutendea muujiza na hautakuwa na huo mwasho wakati unasikiliza neno. Kwenda akaingia ndani, akakaa mpaka saa ya mwisho. Baadaye anatoka, nikaenda nikamwekea mikono, akaenda nyumbani. Katika kuamini, unajua mimi huwezi kumwangalia mtu aliyeamini kwa kumwangalia macho. Mungu ndiye anaangalia ndani. Amen. Kaenda zake nyumbani, alikuja na mama yake mzazi, akaja na watoto wake. Ameenda nyumbani kwake. Napata message wakati na kuja huko, ananiambia, mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa maombi, nimelala usingizi kwa mara ya kwanza na bila kusikia hali yoyote ndani ya mwili. Nikasema huyu ndio Mungu. Yaani ile hali ya mwasho na mkato wa ndani anaosikia ni hamna. Nikasema unajua wewe ambao hujasikia hiyo shida imekupata, Huwezi kuona ni muujiza. Lakini yule aliyesikia kwanza, usingizi yenyewe jamani, usingizi ni kitu kizuri. Kama tungelikuwa tunauziwa usingizi baba, sisi wengine tungeshindwa kununua. Usingizi ni mtamu. Upimiwe na kijiko uambie 10,000, utaweza kweli? 10,000 kwa lisali moja. Sisi tungekosa usingizi wote. Lakini nashukuriwa Mungu tunapewa usingizi mpaka na mafuriko. Amen. Unapewa na mafuriko mpaka mke wako anakuamsha, baba kumekucha, anasema ah, asante Yesu. Unaamka. Ni Mungu ametupa. Sasa kuna watu hawalali, maumivu mwilini. Lakini acha nikwambie, hata kama uko hapa, Mungu anaenda kukufanyia muujiza katika maisha yako ambao utakwenda kushuhudia vizazi vingi. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Andiko nasema ametusamehe maovu yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote. Hiyo ndio naona kwenye Marko 2. Akamponya yule mtu, akamsamehe, akamwambia nenda nyumbani. Huyu ni Mungu wa ajabu sana. Haitoshi, anasema hivi kwa haraka haraka. Anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Niliongea asubuhi hapa. Jamani, usifanye mchezo. Kuna wakati mwingine dokta wanaweza kusema huyu sasa hatuwezi. Nilikuwa na rafiki yangu kule Marekani anaitwa Charles. Anapigiwa simu nikiwa naye tukienda shuleni. Akaambiwa kaka yako atakufa leo. Fanya uwezavyo muje umwage. Kwa hiyo kumbe ndugu ameshapeana taarifa wote. Usiku saa 3 tumetoka chuoni tukaenda hospitali ya kanisa la Presbyterian. Hospitali kubwa sana. Kufika pale tukakuta ndugu wengi. Basi tukaingia kwa pamoja kwenda kumsalimia, sijui kumsalimia au kumwaga marehemu mtarajiwa. Ile hali ya kwenda kumwaga, watu wanaingia kule wanatoka na huzuni, wanajua hawatamwona ndugu yao. Mimi nikamwambia Charles, tutamwombea. Charles akasema hapana, usisubutu kumwombea mtu ambaye atakufa ukamwatia moyo kwamba ataishi. Nikasema lakini si tunamwamini Yesu? Mimi na wewe tunasomea mambo ya kichungaji. Akasema hapana, ukimwambia atapona alafu akafa, ndugu atakushtaki kwa maana umemdanganya ndugu yao kwamba umemtia moyo atapona kati hatapona. Sasa nikaanza kufikiria, naweza nikashtakiwa. Lakini nikaingia kwenye kile chumba nikakuta kumbe haturuhusiwi hata kuongea naye. Nikwambia tu nitakumisi basi. Unaacha maua pale na kadi yako, unaondoka na machozi yako. Mimi kuingia hanijui. Polisi wapo pale, madokta wamezunguka pale. Basi nikamwambia sawa, I'm a pastor. Are you ready for me to pray for you? Uko tayari kuokoka? Akasema ndio. Unapenda kuishi? Akasema ndio. Jamani, hakuna mtu anakubali kufa. Nilisema asubuhi hapa tulipokuwa tunateremka kutoka Iringa kuja huku, tulikutana na kichaa hana nguo. Lakini gari lilipotaka kumgonga alikimbia. Nikasema hakuna anayetaka kufa. Yuko hana nguo lakini hataki kufa. Nani anataka kufa duniani? Amen. Yule baba amelala kitandani ni tajiri, utamwambia afe kubali? Hawezi kubali. Lakini sasa ugonjwa umemlema, umempeleka mahali ambapo sasa hana njia. Na nikamwambia, uko tayari nikuombee? Ndio. Nataka kuishi. Nikamwambia sema maombi haya. Alipoongea nikaguswa na dokta mgongoni, bwana muda umeisha. Nilipoambia muda umeisha, dokta yule mgonjwa akasema, akatoa ile mpira akasema huyu abaki, hao wengine wakae. Nikasema sasa hivi safi, hii ndio safi. Huyu tayari ameshaamini. Nikaongeza ile maombi ya kilokole sasa ya muda mrefu. Kilokole tuna unafiki wengine. Tunaongeza maombi wakati Mungu alishajibu. Mungu ameshajibu saa nyingi, lakini unachokoza wengine. Unajifanya unanena kwa lugha, kumbe hamna, Mungu alishamaliza. Lakini ndio hivyo tu. Ndio hivyo tu, ili tuwafanye wasioelewa waelewe tuko hapa. Nikatoka nje, wananiangalia, wananiangalia, mgonjwa akaita daktari, akamwambia mimi nipeleke kunipima. Akapelekwa kwenye vyombo, mimi sijui alipelekwa, lakini nilimwambia kabla hajaenda, kesho asubuhi tunywe kahawa mimi na wewe saa 4 asubuhi. Akasema sawa. Kwa kubaliana. Nimeondoka Charles, tunagombana, kwa nini umemwombea, kwa nini umemwombea? Tukafika mpaka nyumbani. Kesho asubuhi Charles yuko nyumbani kwangu. Nini unafuata? Akaniambia ulimwahidi ndugu yangu utakunywa kahawa na yeye. Nikamwambia ndio. Akaniambia yuko nyumbani. Akasema eh? Nini nifikiri atanipeleka polisi? Yuko nyumbani. Vipi? Akasema mkanywa kahawa. Tukaenda tukanywa kahawa. Namuona yule mtu, kwani namkumbuka tena. Ukiwa kwenye ugonjwa ule unaweza unajua ugonjwa ni hatari, unabadilisha hata uzuri wa mtu. Amen. Kumwangalia amevaa suti, bonge la mwanamume mzuri, mrefu kuliko mimi. Akanishika tena ile kunikumbatia kidogo anivunje mbavu. Akasema huyu baba ana nguvu. Na alikuwa anakufa jana usiku tu. Kanipa kikombe cha kahawa, ndio nilijua ndio yeye. Huyu ndio yeye kwa sababu amenipa kahawa. Wengine walikuwa hawajashika kikombe cha kahawa.
Basi na huko mkononi akaniwekea na bahasha mkononi kwake. Unajua wachungaji tukiwekewa bahasha, bahasha ni nzuri kwa wahubiri. Nikanywa kahawa kwa furaha. Amen. Nikagundua mke wake bado msichana mzuri tu. Jamaa ana nyumba na wao. Alikuwa anakufa. Sasa aukomboa uhai wako na kaburi. Unarudi unakaa tena na familia, unakaa tena na mke. Jamani, hiyo sio raha kwa imani. Hebu pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo imani ina nguvu. Imani ina. Yule mwanamume alikuwa amepooza, akaambiwa rudi nyumbani, beba godoro, beba baraka zako. Na mimi nataka ukitoka hapa utoke na imani. Utembee na imani hapa. Mtu asikuvunje moyo mahali popote. Akikwambia haiwezekani, sema inawezekana. Sema Bwana wangu ananitetea. Yeye yupo pamoja nami siku zote. Hawezi kuniacha wala kunipungukia. Piga makelele mazuri kwa Yesu. Haleluya. Nataka uishi na hiyo roho ya imani. Imani inaweza mambo yote. Biblia inasema kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwake, yote yanawezekana. Haleluya. Ninayo furaha kusimama mbele yako siku ya leo. Na wiki hii nitazungumza imani na nguvu zake. Imani na nini? Hebu naomba usikose, utawaleta watu na tutawaombea watu ambao wenye matatizo. Ninaamini Mungu wetu anafanya kazi. Hata saa hii anajibu maombi ya watu, anasikia vilio vyao, anawajua wanavyoteseka, na ndio maana mikutano kama hii anaisogeza karibu na wao ili wapate kufunguliwa na kuwekwa huru. Hebu simama pale ulipo tupate kumshukuru Mungu pamoja. Sema pamoja na mimi, Bwana Yesu, ninakuamini hata na sasa umeniponya, umenisamehe na umenibariki. Ninapokea mambo yote mema katika maisha yangu kwa njia ya imani, kwa jina lako Yesu. Nyamaza kimya, nimshukuru Mungu. Umetuongezea imani katika jina la Yesu Kristo. Hata tunapotoka hapa, pasiwe na kitu kitakachokuwa kigumu kwa mtu huyu, pasiwe na mzigo, pasiwe na mambo yatakayomlemea katika jina la Yesu. Natua mizigo ya watu hawa, naondoa aina zote za mahangaiko na masumbufu katika maisha yao kwa jina la Yesu. Natangaza baraka za watu hawa tangu sasa. Amen.